TASAF ni mfuko maalum ambao unahusika kusaidia wananchi maskini sana hapa nchini. Ni katika mlengo huo kwa sasa wanufaika mfuko huo katika jiji la Mbeya wamepewa kadi maalum kwa ajili ya kusaidia kundi hilo.
Ili swala la kaya maskini nimenufaika. Mtoto wangu amemaliza form 4 mwaka juzi. Mimi mwenyewe nimenufaika kwa kununua hata mbolea, imenisaidia sana. Hata kununua vikuku imenisaidia sana.
Mafanikio yako ni mazuri ambaye sikutegemea. Najisikia vizuri na tena yameniendelesha. Nashukuru sana na kunipa bima. Nashukuru sana na nyumba yangu itaka kuanguka lakini imenisaidia.
Kupitia misaada hiyo kuna wengine wamekwenda mbali zaidi kwa kutaka kutimiza malengo yao ya muda mrefu. Hii ni baada ya kuanzisha umoja wenye wanachama 50 ambao kila wiki kuchangishana shilingi 2000.
Lengo letu tunahitaji kwamba tupate 1,500,000. Tunahitaji tununue mashine za kukashia mboga au mashine zingine ambazo kwa kweli tukiangalia kwamba kuna kipato kikubwa, watoto wetu tuweze kuwaweka katika mafunzo ya kununua mengine mashine kwa ajili ya kushona nguo.
Lakini mbili, wananchi wangu wa Mianzini wamejisogeza mbele, wameanzisha kamfuko kao, kila wakipata wanaweka akiba, kila mtu 2000 mbili. Wamesajili hicho kikundi na wamefungua akaunti.
Nimeona baadhi ya wananchi wangu wamenufaika vizuri kwa sababu wameweza kujijengea angalau maisha yaliyo mazuri kwa sehemu.
Emmanuel Kimbe ni mratibu wa TASAF jiji la Mbeya.
Kadi hizi ni matokeo ya mpango huu kwenye kuhakikisha unapata huduma ya afya. Kwa sababu moja changamoto kubwa kwa mtu maskini ni namna ambavyo anaweza kumudu gharama za matibabu. Kwa hiyo kupitia mpango huu tukaona ni vema walengwa hawa waweze kupatiwa kulipiwa mfuko wa afya ya jamii kwa maana CHF, na leo umeona kadi zao wengi wamepata. Jumla ya wanakaya katika awamu ya kwanza ni zaidi ya kaya 7,000 zimepata mafanikio kwa kupata kadi hizo.
Kwa mujibu wa mratibu huyo, zaidi ya kaya 6,000 wanaoishi kwenye kaya maskini wamenufaika na mfuko huo.